Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 14 inasema, mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Amen. Anasema akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Nataka niende mbele za Mungu kaombe. Mungu akupe neema kusikia neno lake na kulitunza.
Amen.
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 Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kati ya kitu kimojawapo ambacho shetani anapigana nacho sana kufa na kupona ni neno la Mungu ndani ya moyo wa mtu. Ndio maana alipotoa mfano wa mpanzi anasema mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, nyingine kwenye miiba, nyingine kwenye mwamba, na ile ilianguka kwenye udongo mzuri. Ukifuatilia tafsiri yake anasema ukilishika lile neno, kwa sababu ya lile neno hujaudhia. Kwa shetani anatafuta kuliondoa lile neno ndani ya moyo wa mtu. Na lengo kubwa ni kuondoa neno la Mungu ndani ya moyo wa mtu ili lisizae matunda. Akiweza kupiga chenga kwenye neno, anaweza kupiga chenga kwenye kila kitu, kwa sababu vyote vilifanyika kwa huyo neno, na pasipo yeye hakifanyika chochote kilichofanyika. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia anasema wakamshinda shetani kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa hiyo neno lilitumika kwenye kumshinda shetani. Kwa akifanikiwa kukushinda kwenye neno, amefanikiwa kushinda kwenye kila kitu. Kwa nataka tuende mbele za Mungu kaombe. Mwambie Mungu, fungua moyo wangu ili niyatunze maneno yako. Leo ombi la kwako asubuhi ya leo, achilia damu kwenye moyo wako. Mwambie Mungu, fungua moyo wangu, fungua moyo wangu, neema yako pamoja na mimi kunisaidia kuyatunza maneno yako, kunisaidia kuyaishi maneno yako.
Amen.
Mungu, nipate kuyasikia, nipate kuelewa na nipate kuyatunza. Kwenye Luka sura ya 24 neno la Mungu linasema kwamba akawafunulia akili zao wakaelewa na maandiko. Kwa hiyo Mungu, fungua akili zangu, fungua moyo wangu, nipe neema kusikia, kuelewa na kutunza neno lako. Amen.
Amen.
Nenda mbele za Bwana, omba Mungu.
Riakapasata lagabagaba. Rakapakalita katakapakata.
Omba Mungu, omba Mungu, achilia damu ya Yesu kwenye moyo wako,
Riakasata lagabagadia. Rakapaleka digadigaba.
damu ya Yesu kwenye fikra zako.
Rakapata lagadigadigaba.
Mwambie Mungu, moyo wangu upate kufunguka,
Shirakapakata lagabagaba. Riko sakata lagabagaba. Riko sakata lagadegaba.
moyo wangu upate kufunguka,
Rieko pasakata lagabagaba. Risakata lagabagaba.
nisikie neno lako, nielewe neno lako, nipe neema kutunza neno lako ndani ya moyo wangu,
E Mungu, tunaleta mioyo yetu mbele zako. Tunaleta mioyo yetu mbele zako e Bwana. Riko sakapaliko sekataya.
nipe neema kutunza neno lako ndani ya moyo wangu.
Riko sakata lakapakata. Fungua mioyo yetu e Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Mungu, kwa rehema zako fungua moyo wangu, fungua mioyo yetu Bwana katika jina la Yesu Kristo,
Rika sakapalikota. Riko sekalakata lakapa. Fungua moyo wangu e Bwana. Fungua moyo wangu e Bwana, nipate kutunza maneno yako e Bwana, nipate kutunza maneno yako e Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
katika jina la Yesu Kristo. Ulifungua moyo wa Lidia ukampa kutunza maneno aliyonena na Paulo.
Reko sakapalikota.
Mungu, fungua mioyo yetu asubuhi ya leo, fungua mioyo yetu Bwana, fungua akili zetu tuelewe maandiko yako
Reko sekalikota. Unifunulie na akili zangu e Bwana, zipate kuelewa na maandiko, zipate kuelewa na maandiko, zipate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
kwa damu ya Yesu Kristo.
Reko sakalapakata. Moyo wangu e Bwana ufanye kuwa udongo mzuri, fanya kuwa udongo mzuri, fanya kuwa udongo mzuri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Fungua moyo wangu e Bwana, fungua moyo wangu e Bwana, niyatunze maneno yako, niyatunze maneno yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sawasawa na wingi wa rehema zako e Bwana, unirehemu, unifungue moyo wangu nipate kuyatunza maneno yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakataa moyo wangu kuwa njia panda, nakataa moyo wangu kuwa jiwe, nakataa moyo wangu kuwa kama mwamba, nakataa e Bwana moyo wangu kuwa namna e Mungu ya kuzongwa zongwa na miba, lakini Bwana nauleta moyo wangu utakase e Bwana, utakase e Mungu, na kutahiri katika Yesu Kristo hai, na kufanya tayari na kufungua e Mungu, uyatunze maneno yako, Tunze maneno yako ili e Bwana ufanye yote utakao kufanya e Bwana kwenye maisha yangu e Mungu, maana hakuna chochote ambacho kilifanyika pasipo huyo neno, pasipo huyo neno, pasipo huyo neno. Nafungua moyo wangu e Bwana, saa yote atakayefungua moyo wangu utaingia, yote atakayefungua moyo wake utaingia. Ninafungua moyo wangu, wewe uingie, wewe ufungue e Bwana, ulete moyo wangu, wewe ufungue na uingie kwa neno lako, uingie kwa neno lako, uingie kwa neno lako, na ufanye makao kwa neno, ufanye makao kwa neno. Karapalekotia rekapalekata rekopakatia rekosakata rekopakatia rekosakata. E moyo wangu rekopaliekota rekosiapakata repokotiato rekosikata, uwe wazi kwa Bwana. E nafsi yangu uwe wazi kwa Bwana. E mwili wangu uwe wazi kwa Bwana. Resia pakatia rekosikata. Umesema e Bwana kwenye neno lako, moyo ni mdanganyifu e Bwana, nani awezaye kujua? Wewe ndio unaujua na uleta mbele zako. Wewe unaujua, unanijua e Bwana, umejua wazo langu tokea mbali, umejua mawazo ya moyo wangu tokea mbali. E kaseka piato e Bwana unichunguze. Reko pia lakata reka pakatia reko sikata ukaria pakata, uchunguze moyo wangu e Bwana. Resia pakata reka palieto, ujaribu mawazo yangu e Mungu mbele zako e Bwana, ili Bwana nifunguliwe, niyatunze maneno yako, niyatunze mausia yako e Bwana. Haitakuwa bure, haitakuwa bure maneno yako e Mungu kwenye madhabahu yako leo, hayatakuwa bure e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Uyapige muhuri kwa Roho yako Mtakatifu katika jina la Yesu. Hata mahali ambapo Mungu e Bwana sijawahi weza e Mungu, wala siwezi e Mungu kwa akili zangu, lakini kwa neema yako niwezeshe e Mungu. Uyapige muhuri haya maneno e Mungu ndani ya moyo wangu, uyapige chapa yako ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu Kristo. Karabalia kota.
Haleluya. Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako. Asante Mungu kwa umetupenda upeo, ukatupa nafasi ya kuja mbele zako asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu nakukaribisha siku ya leo asubuhi hii katika kipindi hiki cha neno. Tufundishe, sema na kila mmoja. Tupe neema kuona, tupe neema kuelewa. Tusaidie tutambue umuhimu na tusaidie tuweke kwenye matendo. Katika jina la Yesu Kristo, panda jambo jipya ndani yetu, weka kiu mpya ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Jenga tabia ya kimaombi ili faida za kimaombi zidhihirike kwenye maisha yako. Ngoja nianze kusema hivi. Kuna kipindi cha nyuma kidogo nilifundisha tabia kama ngazi ya kupandia na kukufikisha kwenye hatima ya kwako. Tabia kama ngazi ya kupandia na kufikisha kwenye hatima ya kwako. Amen. Kwa nisema jenga tabia za kimaombi ni moja ya tabia ambazo zikakupa kupanda na kufika kwenye hatima ya kwako. Sikiliza, maisha ya mtu yanaamuliwa na tabia zake. Tabia ulionayo inaweza kukufungulia mlango au kukufungia mlango. Si watu wengi huwa wanapenda kutafsiri maisha kiroho kwanza, then ndo aje kimwili. Asilimia kubwa wanatafsiri maisha kimwili kwanza, ndo wanakuja kutafsiri maisha kiroho, au hatafsiri kabisa maisha kiroho. Lakini maisha ya mtu ni ya rohoni kwanza kabla hajawa mwilini. Kwa hiyo tunapaswa kwenye kila jambo kuitafsiri kiroho kwanza kabla hujatafsiri kimwili. Juzi nilikuwa naongea na mke wangu mimi. Nikajuta tu nawaza nikasema hivi. Nikajuta nawaza nikamwambia, unajua issue ya tabia si wengi wanaichukulia kwa uzito. Lakini inaweza kumfungulia mtu mlango au ikamfungia mtu mlango kabisa kwenye maisha yake. Nikamwambia mfano huyu dada tulikuwa hatumjui, hatufahamu sisi na sisi hatumfahamu. Maisha yake yote hatujui kukutana, hatujui kuonana. Hakuwahi kutarajia wala kuwaza kwamba ipo siku tutafahamiana naye, haikuwahi kutokea. Ila ghafla tu kuna namna Mungu ametazama mazingira tumefahamiana naye. Ni mtu ambaye hajawahi kwenda shule hata darasa la kwanza, hajui kusoma wala hajui kuandika. Ila ghafla akajikuta yuko Dar es Salaam mjini kwetu. Hatukuwa tunamjua kabla na yeye hakuwa anatufahamu kabla. Ila tumejikuta ghafla tuko naye nyumbani. Sasa kuuliza, je, kuna kitu gani ambacho Mungu amekusudia? Kwa sababu kwenye ramani ya maisha ya mtu Mungu hafanyi vitu kwa mtu kulingana na kiwango chake cha elimu wala mahali amepozaliwa. Hakuna. Kuna namna anatengeneza mazingira, then mtu anajikuta amefika mahali fulani, lakini tabia yake ikikaa kushoto, hata kama Mungu amemfungulia mlango, ule mlango utafungwa. Kwa alikuja amekaa kama mwezi mmoja tu, akarudi, tumemrudisha. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia zake. Kwa hiyo ninasema pengine kuna mambo ambayo Mungu alikuwa amemkusudia ayapate ili kwenda hatua nyingine ya maisha yake. Pengine hapa ndio ilikuwa mlango wake wa kuvuka kwenda ng'ambo ya pili. Pengine Mungu angemtumia, unajua iko hivi, ili Mungu akupeleke hatua nyingine ya kimaisha mwilini, lazima atumie mtu wa mwilini. Kumbuka Mungu ni roho, haishi kwa jinsi ya mwili. Tunaelewana?
Yes.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa akitaka kumvusha mtu atamtumia mtu, kama ambavyo Yusufu alivyolijua alipokuwa magereza, alipotafsiri ndoto akamwambia yule jamaa mnyoshaji wa mfalme, utakapofika kwa mfalme usinisahau ukanitaje. Alijua kwamba kutoka kwangu gerezani kwenda ikulu ambako nimekusudiwa lazima kuna mtu asimame katikati. Sina namna ya kufika kwa mfalme isipokuwa mtu mmoja amenitaja kwa mfalme. Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa hiyo Yusufu angekosana na wale watu gerezani, angepoteza fursa ya kwake ya kimaisha, sababu mnyweshaji ndio mtu pekee ambaye Mungu alimuandaa kwa ajili ya kumfikisha Yusufu ikulu kutokea gerezani. Si ndio? Si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha ya mtu yamechorwa ramani, yana ramani ya kwake. Wakati Musa ametoroka kutoka Misri ameenda Midian, kuna namna Mungu aliandaa mazingira, sababu alijua wakati utakapotimia wa hawa watu kurudi kutoka Misri, nitamtumia Musa, na Musa nitakutana naye wapi? Nitakutana naye kwenye kijito, kwenye kichaka kinachoungua moto. Kwa hiyo niandae mazingira ambapo Musa ataenda kuchunga mahali au atakuwa yale mazingira, ili wakati ukifika nitakapotokea kwenye kichaka apate kuniona. Na hamna namna nyingine, inabidi aende Midian, sababu kwenye ule mlima Sinai ndipo ambapo nimekusudia mimi nikutane na Musa. Kwa hiyo alipokimbia kutoka Misri hakwenda nchi nyingine yoyote isipokuwa Midian, sababu kule ndipo ambapo Mungu amepandaa kutana na Musa. Sio kama unanielewa?
Amen.
Na ili akutane na Musa inabidi amtengenezee mazingira, mtu mmoja aende pale akawe akutane na Musa ili aweze kuunganishwa na mzee Yethro. Akikutana pale awe mchungaji wa kondoo wa Yethro ili afike kwenye kile kichaka. Ndio maana majira yale yale Musa anafika na Spora mke wake, kabla hajawa mke wake, akaenda kunywesha kondoo maji. Musa akakutana naye akamsaidia kunywesha. Alivyorudi nyumbani kwake, babake anamuuliza, mbona leo umewahi kurudi kuliko siku nyingine? Sasa nilikutana na mtu mmoja amenisaidia kunywesha. Akamwambia, akamwambia aje nyumbani. Akapewa pale, kufika pale, akapewa hapo kukaa, akapewa na chumba kalala, akapewa na mke. Kwa akawa anachunga kondoo wa baba mkwe wake. Kule ndiko Mungu alipokutana naye. Kwa nini alikimbia Midian na kukimbia nchi nyingine? Kwa nini alikutana na mzee Yethro, hakukutana na mtu mwingine? Kwenye kila mahali ambapo unakutana na watu kuna kusudi la Mungu ndani yake. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Ila tabia Musa angekuwa nayo mbaya, mzee Yethro angemtimua. Mzee Yethro angemfukuza, angeondoka kwenye yale mazingira kabla Mungu kujifunua kwake, na angepishana naye. Ndio maana Yakobo alipotaka kuondoka kwa mjomba wake Labani kabla ya muda, Mungu alimkatalia, akamwambia baki. Shida ni nini? Sababu jamani tapeli, amenidhulumu sana, amenibia mshahara wangu zaidi ya mara kadhaa. Mungu akamwambia baki hapo hapo. Sababu issue sio kinachotokea saizi, issue ni mapenzi yangu mimi, sababu kutoka kwako kimaisha kumeunganishwa na Labani. Sio kama unanielewa?
Yes.
Sio kama unanipata?
Amen.
Anaelewa vizuri? Yusufu angetoka kwa mjomba wake Labani kabla ya muda, angekufa maskini. Angesha kupata wake wawili na michepuko miwili. Si ndio aliotoka nao kwa mjomba wake? Alipata wake wawili, Lea na Raheli.
Akapata na michepuko miwili, Zilpa na Bilha. Angeondoka nao sababu kipindi kile anataka kutoka tayari ashaoa. Mungu akamwambia stop, sababu wakati wako bado. Alipoendelea kuvuta akatoka na mali nyingi, akatoka tajiri. Hapa tunaongelea kujenga tabia za kimaombi ili faida zake zidhihirike kwenye maisha yako. Tabia za kimaombi. Kwa kuna tabia isipokuwepo, kuna vitu havidhihiriki. Kama ambavyo tabia kwenye Biblia zimebeba watu wengine. Na kwenye Biblia ukiangalia watu wakuu wote, watu wakubwa wote, watu muhimu wote, waliopanda juu wote, walikuwa tabia mojawapo waliokuwa nayo ni tabia ya kimaombi. Walikuwa wana spend muda mwingi kwenye maombi pamoja na Bwana. Tuelewana? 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 Kwa sababu chumba cha maombi sio kama shopping mall ambapo unapeleka listi yako ya manunuzi. Chumba cha maombi au sehemu ya maombi ni mahali ambapo panatengeneza mahusiano yako na Mungu, ambapo yale mahusiano ndio yanayokuja kuzalisha kitu kipya kwenye maisha ya mtu. Kwa fikra mojawapo ya kwanza kichwani, swala la maombi lisiwe kama shopping list. Una vitu ambavyo umeorodhesha kwenda kununua mbele za Bwana, kwenda kutaka mbele za inatakiwa iwe kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Kwamba hata kama sina kitu cha kumwambia Mungu, lakini ndani yangu nitamani kujenga mahusiano mapya na Bwana. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu kupuuzia maombi imekuwa ni sababu kubwa ya magonjwa mengi ya kiroho. Nisema magonjwa ya kiroho simaanishi magonjwa ya kimwili, magonjwa ya kiroho. Ukiona mtu hana appetite na ibada, hana kiu au hamasa na ibada, mtu hana hamu ya neno, mtu hana hamu ya kujenga mahusiano na Mungu, mtu hawezi kujijengea muda mwenyewe binafsi na Mungu wake, mtu hana devotion nini? Ni kama muda wa faragha ambao unakupa kutafakari au hivyo hivyo na Mungu. Ukiona hicho kitu hakipo, ujue tayari hayo ni magonjwa ya kiroho. Amen.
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 Na yamekuwa ni chanzo cha mambo mabaya sana kwenye maisha ya mtu. Amen.
Amen.
Sababu ya kwa nini kanisa linakuwa dhaifu. Nisema kanisa simaanishi HOEM, kanisa mwili wa Kristo wote, makanisa ya Kikristo. Kwa nini kanisa linakuwa dhaifu? Linakuwa dhaifu kwa sababu limepuuzia mahali pa maombi. Moja ya faida ya kimaombi, inazuia magonjwa ya kiroho kuingia kwenye maisha ya mtu, na inaachilia nguvu kwenye kanisa. Kanisa inakuwa na nguvu. Amen.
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 Kwa sababu Mungu hahitaji watu mashuhuri. Mungu anahitaji vyombo vilivyo tayari. Naweza kusema kwamba Mungu hahitaji celebrities. Tuelewana? Mungu anahitaji vyombo vilivyo tayari kwa ajili ya kutumiwa na yeye. Na hakuna chombo kinachoweza kuwa tayari kutumiwa na yeye kisipo kama akitengenezwa kwenye chombo kinatengenezwa kwenye maombi. Kwa ukitaka kufanya kazi pamoja na Bwana, lazima ukubali kuwa na mahusiano na eneo lako la kimaombi. Amen.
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 Kwa nini? Kwa sababu upako wa Mungu sio kwa ajili ya show. Upako wa Mungu ni kwa ajili ya kazi. Wengi hatuna mahusiano na Roho Mtakatifu ni kwa sababu hatuko tayari kukaa kwenye maombi. Sababu tukiwa tayari kukaa kwenye maombi, tutakuwa tayari kutumika. Sababu maombi yanatengeneza watumishi humo ndani. Na nisema watumishi simaanishi ili uwe mchungaji, ili uwe mtume, ili uwe nabii, uwe ile mwinjilisti, uwe mwalimu. No, no, no. Kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hakuna anaweza kufanya mapenzi ya Mungu kama kwanza hajakaa kwenye maombi. Ni ngumu sana. Sababu utaka kufanya mapenzi ya Mungu utaonana na upinzani mkali. Shetani atafanya juu chini usifanye mapenzi ya Mungu. Na ili ufanye mapenzi ya Mungu itabidi kuna nguvu nyingine ya kimungu ingie kazini kusaidia. Ndio maana kipindi cha nyuma tulijifunza kitu kimojawapo ni kwamba unapokaa kwenye maombi, maombi yanafungua mlango na nguvu za Mungu zinaingia ndani yako.
Kama vile ambavyo Yesu alitaka kutimiza mapenzi ya Mungu, ila alitaka kushindwa. Akaamua kuingia kwenye magoti, akaambia Mungu, kikombe hiki kiniepuke, lakini sio kama nipendavyo, ila mapenzi yako yatimizwe. Kitu gani kitokea? Biblia inasemaje? Mungu akamtuma malaika, akaja akamtia nguvu. Amen.
Amen.
Nguvu ya kwa ajili ya nini? Nguvu kwa ajili ya kusimamia mapenzi ya Mungu. Kwa wakati ule Yesu anaenda kupita kwenye msalaba, alikuwa anamtumikia Mungu msalabani, lakini hakuwa mwalimu kipindi kile cha msalaba. Msalabani hakwenda kama mwalimu. Msalabani hakwenda kama mwinjilisti. Msalabani hakwenda kama mchungaji. Alienda kama Mwokozi ili kuukomboa ulimwengu na dhambi zao kwa njia ya msalaba. Kwa hiyo unapokaa kwenye magoti, nguvu za Mungu zinaingia ndani yako kukusaidia, kukuwezesha kuyatenda mapenzi yake. Sababu hakuna mtu mwenye uwezo wa kufanya mapenzi ya Mungu kwa nguvu zake mwenyewe, hayupo. Lazima afanye mapenzi ya Mungu kwa nguvu zake yeye. Tunaelewana? Hakuna mtu duniani mwenye uwezo wa kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa nguvu zake. Ndio maana hata Farao aliota ndoto ya kwanza, masuke saba manene yakaja akatoka, baadaye masuke saba membamba yakameza manene, ng'ombe saba wanene wakatoka, baadaye nyuma yake ng'ombe saba membamba wakameza ng'ombe wanene. Kikamsumbua kichwa. Alipopewa tafsiri alijua hiki kitu sio shetani amesababisha. Hiki kitu anayeweza kutusaidia kuyafanya mapenzi ya Mungu, sababu Mungu amempa ndoto mbili na akampa na tafsiri. Kwa ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kuwaokoa, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kuwasaidia kama taifa zima. Lakini na alijua bila mtu mwenye msaada wa Mungu ndani yake hatuwezi kuyatimiza. Yusufu akamwambia Farao, usinichague mimi. Akamwambia tafuta mtu katika nchi hii mwenye hekima na akili atakaweza kufanya moja mbili. Yusufu na Farao akasema, tupate mtu wapi kama wewe mwenye roho wa Bwana ndani yake? Sikiliza, Yusufu anaongea swala la akili na hekima. Farao anaongea swala la roho wa Bwana ndani ya mtu. Inabidi kupe kujua. Kwa lugha nyingine, Farao anamwambia hivi, mtu yeyote ambaye hana mahusiano na roho wa Mungu hana uwezo wa kutimiza mapenzi ya Bwana. Tunaelewana? Yusufu anamwambia Farao, tafuta mtu mwenye hekima na akili atakayeweza kufanya moja mbili tatu. Farao anamjibu anasema, tupate mtu wapi kama wewe mwenye roho wa Bwana ndani yake? Kwa hiyo anamwambia Yusufu, umetuambia sawa, lakini kama mtu ana akili na ana hekima ila roho wa Bwana hayumo ndani yake, kuyafanya mapenzi ya Mungu ni kazi sana. Atakuwa na uwezo wa kuyafanya mapenzi yake mwenyewe, ndio sababu ana akili yake na ana hekima ya kwake, lakini kuyafanya mapenzi yangu, kuyafanya mapenzi ya Mungu itamhitaji mtu mwenye mahusiano binafsi na roho wa Bwana ndani yake. Amen.
Amen.
Tunaelewana? Na ili uwe na mahusiano na kufanya mapenzi ya Mungu, lazima kuna nguvu nyingine iingie ndani yako, na hiyo nguvu inapatikana kwenye maombi.
Amen.
Ndio maana ni muhimu sana kujenga tabia ya kimaombi, na si kitu chepesi, ni kitu ambacho lazima ujilazimishe kwanza, ujitrain mwenyewe. Ndio maana tunapokuwa wazazi, wakati tunawakuza watoto, tunawajengea tabia fulani fulani. Kwenye kujenga tabia fulani fulani kwa watoto, kiboko kinahusika pia, kukemea kunahusika pia, si ndio? Kumpitisha pagumu kunahusika. Saa nyingine anakuja anaweza kaniambia, baba naomba kitu fulani, naambia umefanya kitu gani? Sikupi mpaka ufanye moja mbili tatu. Usipofanya sikupi. Sio kwamba sitaki kukupa, nataka kujengea tabia na fikra ndani yako na utengezea mtazamo ndani kwamba kwenye maisha hakunaga cha bure, unafanya kitu unapata kitu.
Yes.
Lazima ujifunze kwamba nafanyia kazi hiki kitu ili nikipate.
Amen.
Tunaelewana? Ni tabia. Ndio maana ukija huku juu kwenye maisha, watu wakishakuwa, kinachotofautisha ni tabia walizolelewa tangu utotoni. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana? Kwa sio kitu chepesi kujenga tabia, na tabia ambayo unatakiwa kujenga. Sikiza, kwenye mambo ya kiroho kuna tabia ya kimaombi, kuna tabia ya neno, kuna tabia ya kusifu na kumwabudu. Hizi tabia tatu usipojitahidi kuzijenga, maisha ya kiroho utakuwa unasikia kwa mbali na kuona kwenye TV. Kuna vitu ambavyo haviwezi kufanyika kwenye maisha ya mtu na mtu kumuona Mungu kwenye maisha yake. Sikiza nikwambie, tunaweza tukafundishana vitu vingi sana.
Tukatabiriana vitu vingi sana, tukatamkiana mambo mengi sana, lakini hata tupeleka popote kama hatuna mtu hana mahusiano binafsi na Mungu wake. Sababu kitu cha kwanza ambacho Mungu anakitafuta ni moyo wako, sio kitu kingine. Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie jirani yako, upako wa Mungu sio kwa ajili ya show, ni kwa ajili ya kazi.
Upako wa Mungu sio kwa ajili ya show, ni kwa ajili ya kazi.
Yaani nguvu za Mungu haziji kwako kwa sababu tu ili zionekane. Zinakuja kwako kwa ajili ya kazi fulani, kwamba nikiimba nguvu za Mungu zipite na kugusa mioyo ya watu. Nikiwa naomba namwombea mtu, nguvu za Mungu zitoke ndani yangu ziende zikamgusa yule mtu. Nikiwa ninafanya jambo fulani la kiroho, kitu cha kimungu kizaliwe ndani yake. Sababu bila nguvu za Mungu kuwepo hamna kinachozaliwa ndani ya cha kiroho kipo. Kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza, wakati Mungu anamtokea Mariamu, Malaika Gabriel anamtokea Mariamu, anamwambia Roho wa Mungu atakuja juu yako na nguvu zake zitakufunika kama kivuli, na kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa bila nguvu za Mungu kufunika mahali, kitu cha kimungu hakizaliwi kwenye hilo eneo. Kwa kama unaombea biashara yako, kama unaombea kazi yako, unaombea mahusiano yako, unaombea huduma yako, kuna kitu cha kimungu ili kizaliwe, nguvu za Mungu inabidi zije ziatamie kile kitu. Tunaelewana?
Amen.
Alimwambia Roho wa Mungu atakuja juu yako na nguvu zake yeye aliye juu zitakufunika kama kivuli, kitakachozaliwa ndani yake kitu kitakatifu, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa anamwambia kwamba Yesu hatakuja kama nguvu za kwangu hazijakaa juu yako. Kwa sababu zinavyokuja zinakaa kama kuku wanavyotamia vifaranga. Yai lisipoatamiwa halitotoi. Inaweza ikawa yai. Sikiliza, unaweza ukala yai la kuchemsha au la kupika. Ili unaweza ukaamua ukalitotolesha kwenye incubator likazaa kuku wengine ili waendelee kukupa mayai mengi zaidi. Ni uchaguzi wa kwako. Amen.
Amen.
Unaweza ukapokea wokovu ukakaa hapa hapa hivi hivi ulivyo, usubiri uende mbinguni. Ni uchaguzi wa kwako. Au kaamua kutafuta nguvu za Mungu kwenye maombi, ziatamie maisha yako binafsi, ziatamie kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako, ili kuzalisha vitu vingine vije vingi zaidi. Sababu anachukua yai moja akalitotoresha, ana faida kubwa, sababu atapata kuku mwingine ambaye atatotoa mayai mengine mengi, apate kuku wengine wengi. Au kama anataka kufanya biashara ya mayai, atachukua yai atalitotolesha ili apate kuku ambaye atakuwa anazaa mayai, anataga mayai mengi zaidi kuliko lile moja. Na mwingine akila lile yai ataishia kula lile yai, kesho ataona njaa. Kipi muhimu? Nitotoleshe ili nikuze kuku awe anatotoa, awe anataga mayai na kula kila siku mayai, au nile hiyo yai afu niishie hapo hapo? Ni uchaguzi wa kwako. Amen.
Amen.
Hallelujah. Sasa Wakristo wengi tunakula yai, hatutaki kutotolesha.
Amen.
Unapokea, unaokoka, unasubiri kufa uende mbinguni. Mungu alikuwa na mpango wa kufanya uende mbinguni ukiwa umeokoka. Angekuwa ukishaokoka na kuwa hapo hapo. Ila ukiona umeokoka na haujafa, ujue ana kazi na wewe, ana wajibu na wewe, ana kitu ambacho anatafuta ukizalisha hapa duniani. Kuna kitu ambacho anakutegemea ukiachilia hapa duniani. Na kesho ya mtu imefichwa kwenye magoti ya kwake.
Amen.
Mwambie jirani yako, kesho yako imefichwa kwenye magoti yako.
Kesho yako imefichwa kwenye magoti yako.
Amen. Na kitakachokupeleka kwenye hiyo kesho yako ni tabia yako ya kimaombi.
Amen. Na kitakachokupeleka kwenye kesho ni tabia yako ya kimaombi.
Kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi alikuwa ni mchunga kondoo, alikuwa hafahamiki, alikuwa anadharaulika, hana heshima mahali popote, hajaingia hata darasa la kwanza, hata familia yake yenyewe inamdharau, kiasi kwamba Mungu alipokuwa anatafuta mfalme, baba yake akamwambia kachunge kondoo, wengine watoto 7 peleka ukachague kwa mfalme, wewe hauna thamani, hauna hadhi, haufanani na kuwa mfalme. Lakini kumbuka staili ya Daudi ilikuwa inasemaje maisha yake ya kila siku? Kwa sababu inatuambia alikuwa anaingia mara 10 nyumbani kwa Bwana, mara 7 anaingia kusifu na kumwabudu Mungu, mara 3 anaingia kuomba. Ile kitu ilimtengenezea connection. Ishara ya kwanza ilitokea wapi? Wakati Mungu amemkataa mfalme Sauli, kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura 16, wakati Mungu amemkataa Sauli, ilibidi roho chafu imuingie Sauli. Ilivyomuingia Sauli, Akaanza kutafuta mtu ambaye atapiga kinubi. Ilikuwa ni Mungu, ni mpango wa Mungu, kwa sababu Sauli angepata wapi wazo kwamba roho chafu ikiniingia, mtu akipiga kinubi pepo litanitoka? Alipata wapi? Mungu alimpa wazo. Alikuwa anatengeneza mazingira, alikuwa anatengeneza mazingira ya Daudi aende. Sasa angalia, walikuwa wapiga kinubi wengi sana kwenye ile nchi, kwenye ile taifa, wengi sana. Kwa nini Daudi peke yake? Tabia yake ya kimaombi. Amen.
Amen.
Kwa nini alichaguliwa? Unajua kutafuta lifestyle ya kwake, maisha yake yalikuwa yanapelekaje? Tabia yake ya kimaombi. Kwa sababu ili nipige kinubi pepo litoke, inahitaji anointing. Kuna nguvu ya Mungu iliyopo kwenye kupiga kwangu, sio nipige tu. Tuelewana?
Yes.
Tuelewana?
Amen.
Tuelewana?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukienda kwenye disco, kwenye clubs, kwenye bar mbalimbali, kuna wanaopiga vinanda mule ndani, si ndio?
Yes.
Kwa Sauli alijua nikichukua mtu wa baa aje kupiga kwangu, badala ya kuondoka ndio itakuwa linakaa, kwa sababu vinafahamiana kwamba huyu anayepiga anaachilia upako wa upande huu. Kwa nikichukua mtu tu from nowhere akaja akapiga kinanda hapa, ataachilia upako wa upande wa pili. Kwa hiyo akasema tafuteni mtu ambaye akipiga kinubi chake kuna hii roho chafu itanitoka. Mtu mmoja, sema mtu mmoja, sema mtu mmoja.
Mtu mmoja. Mtu mmoja.
Mtu mmoja akamwambia mfalme, kuna kijana mmoja kwenye familia, kwenye nyumba ya mzee Yese, akipiga kinubi ile jamaa ni hatari. Sikiliza nikwambie, kwenye maisha hauhitaji watu wengi, unahitaji mtu. Mwambie jirani yako, unahitaji mtu, unahitaji mtu.
Mmoja. Mmoja.
Ndio maana 20 wakikusema vibaya usiumize kichwa, sababu kwenye maisha yako unahitaji mtu.
Yes. Mmoja.
50 wakikunyoshea vidole wakakusimanga, usijisumbue, sababu unahitaji mtu.
Mmoja.
Sababu Yusufu alitajwa na mtu akabadilisha maisha yake kabisa.
Mmoja.
Daudi alitajwa na mtu akabadilisha maisha yake.
Mmoja. Kabisa.
Kwa mwambie jirani yako, usimdharau mtu mmoja.
Usimdharau mtu mmoja.
Usimdharau mtu mmoja.
Usimdharau mtu mmoja.
Haijalishi alivyo, usimdharau mtu mmoja.
Haijalishi alivyo. Usimdharau mtu mmoja.
Wengi sana wanamtafsiri mtu kwa muonekano wake. Tuelewana?
Yes.
Wengi sana watu tunatafsiri watu kwa wanavyoonekana. Hilo ni kosa kubwa sana. Usimtafsiri mtu kwa unavyomuona nje. Mtafsiri mtu kwa uungu wa Mungu ulioko ndani yake. Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Unanielewa? Kwa sababu kesho hautajua ni nani atakayekuunganisha wapi. Tuelewana? Na huyo mtu akukuunganisha unaye leo. Sababu Mungu anajua kwenye ramani yako kwamba baada ya miaka kadhaa utakuwa mahali na huyu mtu atakutaja mahali. Kwa anakukutanisha naye leo ili ikifika kesho hawezi kukutaja. Hawezi kukutaja mtu ambaye hamjui. Kwa hiyo namna unavyochukuliana na mtu uliye naye leo ni muhimu sana juu ya kesho ya kwako.
Amen.
Mwambie jirani yako, kesho yako imefunganishwa na mtu mwingine.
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 Kwa usidharau mtu mmoja.
Usidharau mtu mmoja.
Kwa lugha nyingine, usimdharau yeyote. Usimdharau yeyote. Amen.
Amen.
Sasa maombi kazi yake ni kukuunganisha wewe na huyo mtu. Maombi kazi yake ni kukupa kibali wewe ndani ya moyo wa huyo mtu. Maombi kazi yake ni kufunga fikra za yule mtu kwenye swala eneo la kumbukumbu, asimkumbuke mtu yeyote isipokuwa wewe. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nitoe mfano. Natoa mfano, kuna mmoja anajua, kuna mmoja hajui. Ila wewe unayejua usidhani kwamba labda kwa sababu ulikuwa huombi ndio maana ikatokea. Natoa mfano. Sawa? Sawa? Natoa mfano.
Kuna mtu mmoja alimtumia mtu message kwamba kazini kuna nafasi za kazi, kwa hiyo lete majina ya hao unaotaka wapate kazi, alafu mimi nitawapambania wapate. Akampa link, akasema watume CV zao, maombi yao online hivi na hivi na hivi, alafu mimi nitashughulikia kwenye interview wapite. Kwa tukakaa wiki ikapita, wiki ya pili mimi nikakumbuka, nikamtafuta yule mtu. Hivi wale watu ulishatumia ile message kuambia watumie ile maombi? Akasema aya ya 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 ya, nilisahau kabisa kabisa, yani nilisahau. Ngoja nitumie sasa. Nikamwambia kabla ya kuwatumia, mtafute yule mtu muulize. Zile ile interview haijapita, kwa sababu usije ukawatumia interview ikapita, watasikitika kwamba mbona hukutuambia mapema. Na ile kazi ilikuwa iko nyeupe, sababu tayari mtu ameshasema mimi nitapambana bado, na yuko kwenye mahali, yuko kwenye nafasi fulani vizuri ambayo na ndio maana na hatukumwambia, alitafuta bana mna watu wawili wapeni hiki kitu watume, afu mimi nitajua cha kufanya wapate. Sasa haimaanishi kwamba nyinyi mlikuwa muombi. Sawa?
Amen.
Ehe. Mmoja kati ya hao wawili waliotakiwa kupata hiyo kazi, mmoja hajui, ila mmoja anajua. Kwa wewe ambaye hujui ndio kutokujua. Ila wewe ambaye unajua, haimaanishi kwamba ulikuwa huombi. Natoa tu mfano, sawa?
Amen.
Usije ukasema da, kwa pastor nisema mimi nilikuwa siombi ndio maana nilikosa. Ah, natoa mfano. Natoa mfano. Sawa?
Yes.
Na wewe uliosahau na usifeel guilt, natoa mfano. Sasa nataka nitoe mfano kwamba nimekwambia kwamba kazi ya maombi ni kumfanya yule mtu ambaye anatakiwa kukukumbuka asimkumbuke mtu mwingine yeyote isipokuwa wewe.
Yes.
Tuelewana?
Amen.
Sababu nataka niamini kwamba kipindi cha Daudi walikuwa wengi sana wanaabudu, wengi wanapiga vyombo kanisani, si ndio? Hakuwa Daudi peke yake, wengi wanapiga vyombo kanisani, walikuwa wanaonekana. Ila kwa nini Daudi? Maana yake ni kwamba kuna namna aliwasahau wengine akamkumbuka Daudi peke yake. Amen.
Amen.
Kwa kilichofanya wengine wasahauliwe ni maombi yao, na kilichofanya mwingine akumbuke ni maombi yao. Huwezi ukanielewa. Kipindi cha Wafalme wa Kwanza sura 18 alikuwepo nabii anaitwa Elia. Aliomba akasema mvua haitanyesha miaka mitatu na nusu isipokuwa kwa neno langu, si ndio?
Yes.
Ila hakuwa nabii peke yake. Biblia inatuambia kuna manabii wengine 50 50 walioko kwenye mapango 50 50, wamejificha, wana hofu ya Yezebeli, wanalishwa kule na mtu, wanalishwa, wanapewa chakula na mtu, wamekaa kwenye mapango, wamefichwa. Ombi lao wanaomba Mungu mvua inyeshe, ama mateso tuondoe, yaondoke kwetu. Mungu mvua inyeshe tupate wahueni. Mungu mvua inyeshe tupate mpenyo. Ila mtu mmoja amesimama, mvua inyeshi. Kwa maombi ya watu 50 50, pango hili 50, pango hili 50, pango hili 50, watu wanaomba, alafu kuna jamaa mmoja tu anasema hainyeshi hapa, mvua hainyeshi. Kinachoamua ni kipimo cha kimaombi. Mungu anasikiza maombi ya nani? Ya nyinyi 50 mnaomba kama vile mna usingizi, mmekunywa uji wa mgonjwa, au huyu mtu mmoja ambaye anaomba kama vile ameona simba mbele yake na anahitaji kutoka. Amen. Amen.
Amen.
Sababu kilichorekodiwa kwenye Biblia ni maombi ya Elia. Wale 50 50 hamna mahali ambapo maombi yao yamerekodiwa. Kwani sababu yalikuwa hayana uzito. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kilichoamua Daudi akumbukwe ni mahusiano yake na Mungu kwenye magoti. Anatuambia alikuwa anaingia mara 10 nyumbani mwa Bwana, mara 7 kusifu na kumwabudu Mungu, mara 3 kuomba. Hakuna namna ambavyo anaweza kasahaulika afu wewe ukakumbukwa. Na wakati wewe unapiga mara moja tu magoti yako, tena unataka kulala. Unaomba wakati wa kula na wakati wa kulala. Tena saa nyingine hata wakati wa kula ukumbuki. Kulala saa nyingine ukumbuki, mpaka usikie paka amelia juu ya bati, unakumbuka, hey, ngoja niombe.
Kuna clip moja nimeonyesha wife juzi. Mtu kaja kapanda kitandani akapiga maombi haraka haraka afu akalala. Sasa amelala mgongo anaangalia juu. Juu kuna feni inazunguka. Ile feni inazunguka, feni inazunguka, feni inazunguka. Alipolala sasa katika ndoto, akaanza kuona ile feni inageuka. Yaani ama panga ya feni yakaanza yakajikunja, akawa kama miguu na mikono ya paka. Alafu kichwa cha feni kikawa kama kichwa cha paka, kimemtolea macho. Sasa ile inavyozunguka ni kama vile paka anacheza juu yake. Alivyokurupuka hapo, paka kidogo avunje kitanda. Wakaandika pale, shida ya kulala bila kuomba vizuri. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kipindi cha nyuma nikwambia kutokuwa mtu wa maombi, kutokuwa na maombi ni dhambi mbele za Mungu. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Warumi sura ya Walawi, Leviticus, Walawi sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 13. Mungu alitoa agizo. Soma Walawi sura ya 6 mstari wa 12 hadi 13.
Na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi. Naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake.
Okay. Tunachotafuta nini? Anasema na huo moto. Unajua agizo la Bwana ni moto usizimike madhabahuni. Unajua ukienda kwa mfano kwa Katoliki kanisani kwao kule mbele kuna sema wanaita altareni, si ndio? Kuna kata fulani kale hakazimikagi. Ile ni agizo katika agano la kale. Sasa sio kwamba saizi itakiwa liwepo. Mbona sasa sisi hatuna? Sisi tuna tai hapa. Si ndio? Tuna tube light hapa na masha. Sio kwamba hatuna. Kwa nini hatuna? Ile ilikuwa ni agano la kale. Ilikuwa ni kitu cha agano la kale. Ilikuwa ni ishara kwamba kwenye ile hema ambayo Mungu alitengeneza. Last week nikwambia kuna ua wa nje, afu kuna ua wa ndani, afu kuna patakatifu patakatifu. Ambapo ua wa nje kila mtu alikuwa anaenda, kila mtu alikuwa anaenda. Wote wanaenda kuabudu. Ua wa ndani walikuwa wanaingia makuhani peke yao. Patakatifu patakatifu ndipo alikuwa anaingia kuhani mkuu. Tuelewana?
Yes.
Tunaelewana?
Amen.
Kule palikuwa kuna sanduku la agano. Kule palikuwa kuna chetezo, kuna taa ya dhahabu. Kule palikuwa kuna mkate wa onyesho. Palikuwa kuna fimbo ya Haruni iliyochipuka mule ndani ya sanduku. Lakini agizo lilopewa ni taa isizimike kule kwenye hema ndani. Tunaelewana? Tunaelewana? Ilikuwa ni agano la kale. Agano jipya, mwili wetu, Biblia inasema sisi ndio hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, si ndio?
Amen.
Tulipita last week tuliona, si ndio?
Yes.
Na Mungu alivyotumba lile hema ilikuwa ni picha ya madhabahu ya mbinguni, ya hema la mbinguni, ya hekalu la mbinguni, ambalo Mungu alilireplicate, alilizalisha duniani kwa jinsi ya mwili. Akaumba mwili wa mtu kama ua wa nje, akaumba nafsi ya mtu kama ua wa ndani, akaumba roho ya mtu kama patakatifu pa patakatifu. Tunaelewana?
Amen.
Ambako kuna mkate wa onyesho. Mkate ni neno la Mungu. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno kutoka katika kinywa cha Bwana. Linaishi wapi? Ndani kwenye sanduku la agano, ambapo sanduku la agano ni roho ya mtu.
Amen.
Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Kule ndiko ambako patakatifu patakatifu. Ndio maana Biblia inasema roho wa Mungu hushuhudia pamoja na roho zetu, sababu anakuja ndani ya roho yako. Roho Mtakatifu haji ndani ya mwili wako, anakuja ndani ya roho yako, ambako ndio ambako alikuwa anaishi kwenye sanduku lile la agano ndani. Tunaelewana?
Yes.
Kwa hiyo vivyo hivyo kama ambavyo ilikuwa haitakiwi moto uzimike kule ndani, ndivyo ambavyo haitakiwi moto uzimike ndani yako.
Amen.
Na hakuna namna ya kuzuia moto kutokuzimika isipokuwa kwa njia ya maombi. Kwa sababu kama hakuna maombi ndani, hauna maombi binafsi, ndani kwako kuna poa, ndani kwako kuna kata, ndani kwako kuna zimia. Sababu nini? Hamna ile fellowship na Mungu ya moja kwa moja. Njia pekee ya kulinda moto usizimike ni kwa njia ya maombi. Sababu unapokuwa unafanya maombi unaongeza mafuta kwenye taa kwako. Sababu taa kibiblia inasema hivi, and the spirit is the candlestick of God.
Anasema na roho ya mtu ndiyo taa ya Mungu ambao Mungu huitumia kuchunguza mambo ya maisha yake. Kwa hiyo roho yako ndiyo taa yako. Itazimika unapoacha maombi. Ila ukikaza kwenye maombi unaongeza mafuta na haizimiki ndani.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana nikakwambia tabia ya neno ni lazima.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu kwenye sanduku la agano palikuwa kuna mkate wa onyesho, na mkate ni neno la Mungu, ni chakula cha roho. Ukikosa neno, make unaondoa ule mkate wa onyesho ambao ilikuwa ni kosa la jinai kuondoa mle ndani. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mwambie jirani yako, jirani, moto wa madhabahuni haupaswi kuzimika, na maombi ndiyo njia ya kuufanya huo moto uendelee kuwaka.
Jirani, moto wa madhabahuni haupaswi na maombi ndiyo njia ya kufanya huo moto uendelee kuwaka.
Sasa sikiliza, huo moto unavyozidi kuwaka ndani yako, unakuja unawaka mpaka nje yako.
Yes.
Ukiwaka mpaka nje yako, hata adui akikuona anaona moto.
Amen.
Hata adui kukusogelea inakuwa ngumu, sababu ndani yako unakuwa unawaka. Kuna mtu mmoja, unajua huku nje tukawa tunatazamana, huku nje tunaonana kwa miili, ila nakuhakikishia wachawi wangekuwepo hapo wakatuambia siri wanazoziona rohoni, wangesema wazi kwamba kuna mtu tukienda kwake hatuoni mtu, tunaona moto. Kuna mtu mmoja anaitwa Uma Ukpai. Ni Uma Ukpai au ni Kumuyi? Ni William F. Kumuyi. Alikuwa anaomba, yupo hai mpaka sasa hivi, ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa anaomba, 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 anaomba. Sasa unajua wachawi wana barabara zao kama sisi tulivyo na barabara. Hawapitagi kila barabara. Na wao wana barabara zao katika ulimwengu wa roho. Kwa akapanda, wakawa na wanga wanaenda sehemu, wametumwa na bosi wao kwenda mahali. Kufika pale, njia wanaopita, wanapita mahali ambapo jamaa yuko anaomba. Fika pale wakakuta moto mkubwa umesimama, nguzo kubwa mpaka juu. Wakaenda, kila tafuta kupita hamna. Ni sawa sawa utoke hapo uende Segerea, ufike pale darajani ukute daraja limekatika. Hauna pa kupita kwa sababu ukienda huku kuna korongo, huku kuna korongo, hamna mahali pa kupita. Ikabidi warudi. Akatuma wengine wakaenda wasema tumeshindwa kupita. Kwani kwa nini sema kuna mtu anaomba? Kwa tukifika mtu akutana na moto. Jamaa akaamua kwenda mwenyewe, bosi wao. Kwenda pale kaona nguzo moja kubwa ya moto imesimama. Akarudi akaambia pale hatuwezi kupita, sababu yule jamaa anaomba. Akiwa anaomba yule jamaa sio mtu, ni moto. Commission yao ikafeli, sababu ili waende wanakoenda inabidi wapite hiyo njia. Na hawezi kupita kwa sababu jamaa yuko pale. Ushanielewa? Kwa nini? Kwa sababu ameamua kuwatoa maisha yake kama sadaka kuteketezwa, kama dhabihu iliyo hai mbele za Bwana. Ndani yake moto hauzimiki. Sikiliza, ukiona hamu ya ibada inakufa ndani yako, lazima ndani yako ule moto umezima. Ndio maana ni muhimu kuja ibadani ili uchochewe upya, sababu unakuja kama kuni iliyoroa. Inabidi uwekwe kwenye moto, yani utakuja ile tunataka corporate anointing, ule upako wa kijumla, ili tunapokutana hapa tunatiana joto. Tunaelewana?
Yes.
Tunaelewana? Ndio maana ina praise, wanaimba, wanaimba, wanaimba. Usipojibidisha kwenye praise na kumsifu na kumwabudu Mungu, hauchochei ule moto. Na sia unapoimba pamoja nao unachochea kale kamoto kakijinga kamoto, unakapuliza, unapuliza, unapuliza mpaka kawe kakubwa, kaanza kushika na ile kuni yako ishike. Haujaona ukiwa unaenda kuwasha moto mahali ambapo moto ushaanza kuzima? Utapuliza, saa nyingine unashika sahani, unapulizia au ungo. Unapuliza, unapuliza, unapuliza mpaka ule moto unazidi kuwa mkubwa, unazidi kuwa unashika. Sasa ukija ibadani usione shida. Pambana kuhakikisha na wewe kwanza unashika.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Faida nyingine ya kimaombi. Maombi yanakusaidia kuongozwa na Mungu. Kuna movie moja huwa napenda kuwafuatilia, wanaitwa Amplifier. Wao wanatoa movie za Kikristo, za kidini. Namna ambavyo saa nyingine wanaweka namna ambavyo mtu aliyeko kwa Mungu kikweli kweli anaweza akapita kwenye changamoto au akachallenge ufalme wa giza na akatoka mshindi. Kwa kuna mtu alikuwa ni mchawi mmoja Akipita mahali wanamjua, akipita mahali watu wanalala chini, wanalala sasa mpaka apite. Akikunyoshea hivi kidole tu umekwenda na maji. Usipomsalimia imekula kwako. Kwa akaja mtu akapita, alipompita akapishana naye, akageuka, unashuta kupishana, akamsema yule jamaa, akamwangalia, akasema mimi sio wengine, wewe huna cha kunifanya. Akampiga uchawi wake. Alafu jamaa akasema, jamaa yuko vile vile, piga jamaa yuko vile vile. Alafu na jamaa naye akampiga power ya kimungu pale pale, ikala kwake. Jana nikaangalia ka movie fulani. Huwa napenda kuviangalia sababu nikiviangalia huwa naviangalia kutoka kwenye jicho lingine, vinanitia moyo kwenye kitu fulani. Mchawi mmoja ameenda pale anawa challenge watu, ameweka kitambaa chake pale. Mtu akikishika anapigwa shoti chini. Sasa jamaa katoka zake kwenye maombi nyumbani kwake. Katoka zake kwenye maombi, amepiga maombi, anatoka nje. Ametoka nje akacheki kiatu chake kina vumbi yani. Kuangalia pale kwenye ile kamba kuna kitambaa. Kumbe ndio kile cha yule mchawi. Na kuna kundi la watu pale, jamaa akaenda akakichukua. Hana kilichotokea, akachukua akapangusia viatu vyake, mwenyewe miguu vyake, pangusia viatu, afa akakirudisha hapo akaondoka zake. Yule mchawi akabaki ametoa macho, kila mtu akabaki anashangaa. Sababu mchawi pale kaweka dau kubwa, kaweka yani kwamba wewe kama ni mwanaume kwa unajiamini shika. Mtu akishika anapigwa shoti, mtu akishika anapigwa shoti. Shoti chini anaanguka. Jamaa kaja yeye hajui chochote. So kama alijua kinachoendelea, alikuta tu watu wamekaa pale wengi, kama vile utadhani kuna mazingaombwe. Akaona kuna kitambaa kimetandikwa kwenye waya, akaenda akafika watu wanachukua bila kujua, wala akaanza kupangusia vumbi viatu vyake. Akamaliza akakirudisha, akakitupa, akaondoka. Kwa sababu yule amekuwa tofauti na hawa wengine. Kilichomtofautisha huyu na hawa wengine nini? Mahusiano yake na magoti kwenye maombi, mahusiano yake na madhabahu kwenye maombi. Amen.
Amen.
Kwa nini? Sababu unapoongozwa na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu akikuongoza anakufanya kuwa wa tofauti. Hakuongozi kwenye vitu vya kawaida, anaongoza kwenye vitu ambavyo sio vya kawaida. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14 inasema, bali wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Bali wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Hiyo ni Warumi 8:14. Bali wote wanaoongozwa, bali wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo maombi yanakupa fursa ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sababu unapokaa kwenye maombi unajenga mahusiano naye. Ili uongozwe inabidi uwe tayari kuongozwa na uwe unaongozeka. Lakini uwe na uwezo wa kusikia. Maombi yanakupa nafasi ya nikwambia, maombi yanakutengenezea uwezo wako wa ndani wa kusikia na uwezo wako wa ndani wa kuona. Kwa maamuzi unayoyafanya, unakuwa ufanye maamuzi kutokea kwenye akili yako peke yake, ila unafanya maamuzi kutokea kwenye mahusiano yako na Roho Mtakatifu ndani yako. Kuna namna unapata mawazo ya kiungu. Sababu Warumi 8:16 anatuambia Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Kwa maamuzi unayokuwa unafanya unakuwa umepata kutokea ndani yako kwenye sauti ya Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Na usipokuwa mtu wa maombi unapoteza fursa kubwa sana. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Moja ya stress kwenye maisha ni kwa sababu tunakuwa hatujui hatua gani ya kuchukua baada ya kitu fulani. Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Hatujui tuchukue hatua gani. Hatujui tufanye nini. Hatujui tufanye wazo gani. Kipi tuache, kipi tusiache. Twende njia ipi, twende njia ipi, njia ipi tusiende. Ukifika hapo uko njia panda. Ila ukiwa na mahusiano ya kimaombi na Roho Mtakatifu, ukifika mahali ambapo ni njia panda, atakusemesha. Si ndio? Nilikuambia wiki iliyopita kwenye Isaya 30:21, 30:22 inasema, na utasikia sauti nyuma yako ikikwambia njia ni hii, pale utakapotaka kwenda kushoto au kulia. Na hiyo unaipata kama matokeo ya kimaombi. Amen.
Amen.
Lakini faida nyingine ni nini? Faida nyingine ni kwamba kadri unavyozidi kuwa karibu na Mungu ndivyo ambavyo dunia inazidi kuwa ndogo kwako. Kadri unavyozidi kumsogelea Mungu, unavyozidi kuwa karibu na Mungu, ndivyo ambavyo dunia inazidi kuwa ndogo kwako. Kuna mtu anaweza akakaa akaona kama dunia imemwelemea, mizigo imekuwa mizito, ana mambo yamekuwa makubwa, yaani kama vile amebeba mzigo juu ya kichwa chake ambao unamzidi umri. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 6, Wanasema kwamba wale ilikuwa inaongea habari za kina Paulo. Amen.
Amen.
Matendo ya Mitume nani Warumi 17:6 nasemaje? Matendo ya Mitume 17:6.
Matendo
Anasema wale walioteka ulimwengu wamefika mpaka na huku kwetu pia. Si ndio? Warumi 17:6 nasemaje?
Warumi 17:6 inasema, na walipokosa wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakapiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako.
Watu hawa walioupindua ulimwengu walikuwa ni watu wawili tu, wawili watatu, wakina Paulo. Wanasema hawa watu wameupindua ulimwengu wote, wamefika na kwetu pia. Wayahudi wanashangaa, hawa jamani wachache sana, ila ulimwengu umepinduliwa na wao, waliugeuza ulimwengu. Kwa hiyo kadri walivyokuwa wanazidi kukaa karibu na Mungu, ndivyo ambavyo ulimwengu unazidi kuwa mdogo kwao. Amen.
Amen.
Sasa sisi mambo ya maisha yetu tunashindwa kuyapindua, tunapindua ulimwengu. Mwambie jirani yako, jirani, mambo ya maisha yako tu ni mbinde kuyapindua, ni mbombo ngafu.
Jirani, mambo ya maisha yako ni mbinde kuyapindua.
Utaweza kupindua ulimwengu?
Tutaweza kupindua ulimwengu.
Lakini kadri tunavyomsogelea Mungu ndivyo ambavyo mambo yanazidi kuwa madogo.
Amen.
Sikiliza, unavyozidi kuwa mbali na Mungu, ile jambo linazidi kuwa kubwa sana. Unavyozidi kuwa karibu na Mungu, ile jambo linazidi kuwa dogo sana. Sababu kadri unavyozidi kuwa karibu na Mungu, unakuwa unalitazama kutoka kwenye jicho la Mungu, na unakuwa unalinganishwa na Mungu mwenyewe, unakuwa ni Mungu duniani, na Mungu ni mkubwa kuliko chochote duniani.
Amen.
Kwa ule ukubwa wa Mungu unaingilia kwenye mambo ya maisha yako na kufanya yale mambo yanakuwa madogo kwako.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nataka tukaombe, ngoja tumalize kama pointi mbili hivi. Maombi ni ufunguo wa uongozi wa kiungu. Inataka kufanana na ile nyingine, ila kuna tofauti kidogo. Maombi ni ufunguo wa uongozi wa Roho Mtakatifu. Ile inakufanya kutokuwa mtu wa kawaida kama matokeo ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hii ni kwamba maombi ndio ufunguo wa kupata uongozi, ile divine direction, uongozi wa kiungu. Amen. Uongozi wa kiungu. Kwa hiyo Mkristo asiyekuwa mwombaji ni Mkristo mzururaji. Amen.
Amen.
Mkristo asiyekuwa mwombaji ni Mkristo mzururaji. Kwa mtu yote ambaye haombi, hajitumi kwenye maombi, atazurura sana. Ushanielewa?
Amen.
Leo utashika hiki, kesho utaacha. Utashika kitu kingine, kesho utaacha. Utafanya hiki, kesho unaacha. Sababu uongozi wa kiungu unakuwa haupo kwako. Amen.
Amen.
Tusome maandiko haraka haraka. Hesabu 10:33 hadi 34 nasemaje? Alafu tutazichanganya pamoja na ile point iliyopita. Hesabu 10:33 hadi 34.
Hesabu 10:33 mpaka 34 inasema, basi wakasafiri kutoka penye mlima wa Bwana safari ya siku tatu, na sanduku la agano la Bwana likatangulia mbele yao mwendo wa siku tatu, ili kuwatafutia mahali pa kupumzika. Na wingu la Bwana lilikuwa juu yao mchana hapo waliposafiri kwenda mbele kutoka kambini.
Sasa sikiliza. Hapo anaongea swala la sanduku. Wakati huo huo anaongelea swala la wingu. Sasa sema sanduku lilitangulia mbele. Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Afu wingu lilikuwepo. Si ndio? Hesabu 10.
Wasafiri kutoka kwenye mlima wa Bwana, safari ya siku tatu. Wakasafiri kutoka kwenye mlima wa Bwana, si ndio?
Yes.
Make sio kutoka kwenye mlima wote, kwenye mlima wa Bwana. Sawa? Make ni mahali ambapo walikuwa kwenye fellowship na Mungu. Tunaelewana?
Yes.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa walikuwa mahali kwenye maombi na Bwana. Walitoka kwenye mlima wa Mungu. Kwa hiyo uongozi ulikuja kama matokeo ya kimahusiano ambayo kujenga na Bwana. Sio nipata? Walitoka, anasema hivi, basi wakasafiri kutoka. Sio walikasafiri kwenda, kutoka. Kwa maana kuna namna walikaa na Bwana mahali mpaka Mungu akawapa uelekeo. Walisafiri kutoka kwenye mlima wa Bwana. Pamoja kuna milima mingi, ila kuna mlima ambao ulikuwa dedicated kwa ajili ya kukutana na Bwana pale. Tunaelewana?
Amen.
Yes.
Basi wakasafiri kutoka kwenye mlima wa Bwana, safari ya siku tatu, na sanduku la agano la Bwana lilitangulia mbele yao mwendo wa siku tatu, ili kuwatafutia mahali pa kupumzika. Kwa hiyo sanduku, sikia, wao hawakwenda kujitafutia, sanduku liliwatafutia. Tunaelewana? Tunaelewana?
Yes.
Kama sanduku liliwatafutia, maana yake lenyewe ndio kweli linawapeleka mahali ambapo watafika, ambapo Mungu amekusudia wafike. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana? Na mahali ambapo Mungu anakupeleka ni mahali ambapo pana kila kitu unachokihitaji kwa ajili ya wewe kuishi kwa nyakati hizo. Ndio maana kwenye Wafalme wa Kwanza sura 18, wakati njaa imeingia Israeli, kipindi cha Eliya, Mungu alimwambia nenda Kerithi, nimemwandaa kunguru akulishe. Kwa Mungu akikupeleka mahali, hakupeleki mahali ndipo anafanya maandalizi ya kuishi. Anaandaa mazingira yote ambayo unayahitaji, ndipo anakupeleka mahali. Ndio maana kitabu cha Mwanzo, kabla Mungu hajakuumba akatuleta duniani, aliandaa kila kitu tunachokihitaji kwa ajili ya maisha yetu. Sisi akatuleta wa mwisho baada ya kitu kuwepo. Kwa ukijikuta Mungu amekupeleka mahali, hakuna haja ya kuwa na stress, kwa sababu kila ninachokihitaji kwa wakati huo kimeshaandaliwa kwanza kabla mimi kuwepo. Alimwambia Eliya, nenda Kerithi, kwenye kijito cha Kerithi, kwa sababu nimemwamuru kunguru akulishe huko. Na kunguru alipewa address kwamba chukua hizi nyama unapeleka Kerithi kwa muda fulani. Tunaelewana?
Yes.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa hiyo Eliya asingeenda Kerithi akaenda Serepta kwa yule mjane, angekufa, kwa sababu kunguru asingeenda Serepta, angeenda Kerithi. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kumbuka Biblia inasema hivi, kwa maana alimwambia Eliya nenda Kerithi sababu nimemwamuru kunguru. Nime ni wakati uliopita, hajasema nita. Angesema nitamwamuru ingekuwa ni wakati ujao. Kwa Mungu akufikishi mahali ndio anakuandalia mazingira. Anakuandalia mazingira kwanza ndipo anakupeleka mahali. Mwambie jirani yako ulipo, acha stress.
Ulipo acha stress.
Ndio maana ukiamka asubuhi huna chochote, don't bother yourself, just relax. We relax. Sio nielewa. Unajua Wakristo tumekuwa Wakristo hatuna sababu hatusomi neno, hatukai kwenye maombi. Unajua kazi mojawapo ya maombi ni kulipasua neno ndani yako na kutoa kile kilichomo ndani ya neno ili kizaliwe kwenye maisha yako. Kwa ukiwa unasoma neno bila maombi unapata mbegu afu haikuzalii. Yesu alisema chembe ya ngano ikidondoka mahali isipokufa haioti, ila ikifa itazaa matunda mengi sana. Kwa hiyo moyo wa mtu ambao hauna maombi ndani yake, anasemaje? Ni mwamba. Mbegu nyingine ilianguka kwenye mwamba na haikuota. Ukiwa unapiga piga maombi kidogo kidogo itaanguka, lakini sio kwenye udongo mzuri, kiasi kwamba mizizi yake Biblia inasemaje, haikwenda ndani sana. Jua lilipowaka ilisinyaa ikakauka. Ile ilianguka kwenye udongo mzuri. Moyo ambao umepondeka na kuvunjika mbele za Bwana, na moyo hauwezi kupondeka na kuvunjika nje ya maombi. Maombi kazi nyingine ni kuponda ponda na kuvunja moyo ili uwe tayari kwa ajili ya chochote ambacho Bwana anasema.
Amen.
Nishaunganisha pointi tatu ndani yake. Kwa muda, sio kama umenielewa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na angalia, nyama zilipokata, kijito kilipokauka, Mungu alimwambiaje Elia? Nenda Sarepta, nimemwamuru mjane. Hajasema nimemuomba. Sio, nielewa?
Amen.
Ilikuwa ni amri, mjane atake asitake, lazima atamlisha Elia. Sikiliza, kitu kimojawapo ambacho kama Wakristo tunatakiwa tukitamani na kukitafuta kwa juhudi ni kuongozwa, ni kupata uongozi wa kiungu. Sababu ukipata uongozi wa kiungu hauta struggle sana.
Amen.
So uta struggle sana, hauta struggle. Amen.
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 Nishapaga shuhuda namna tupataga ile eneo, si ndio? Na hatu struggle sana, hatu struggle of course. Na hatu struggle, hadi sasa hatu struggle. Namna ya kupatunza, kupaendesha, hatu struggle. Niapaga story nadhani kipindi cha nyuma. Yalikuja maeneo mengi. Kwa mtu anitafutia ukumbi mmoja hivi kwa Mwananyamala, nikamwambia ukumbi ni mzuri lakini sio kuja Mwananyamala sababu direction nilionayo kichwani kwangu ndani ya moyo wangu haiko Mwananyamala. Kuna mkaka mmoja anafanya kazi na mdogo wangu Hilda, akaipeleka Kimara, mtu alijenga kanisa, ameshafanya kila kitu afa akaliacha. Akahama, ashahama na mkoa. Lipo tu limefungwa. Akaambia kuna kanisa hapo unaweza ukaja ukatumia. Na nikaliangalia liko safi kabisa, kila kitu na madhabahu, kanisa kubwa na sakafu na nini na umeme upo. Nikaangalia nikaambia lakini uelekeo wangu hauko huku. Hapo sijui, yani na haso kutafuta eneo. Sijui naenda wapi. Ila ninachojua nikamwambia mimi eneo langu liko huku. Tukazunguka sana Kinyerezi hamna. Siku ya mwisho nilipopata eneo kirahisi sana. Nishapiga ibada mbili sebuleni kwangu. Sio kwamba kumbi zilikuwepo lakini najua sio uelekeo wenyewe. Siku moja Ibra alikuja tukazunguka we. Unajua hata kama Mungu amekupa direction, usipofanya Mungu hafanyi. Sio kama unanielewa. Usipofanya Mungu hafanyi. Tuwa tunazunguka. Tuwa tunazunguka kwa kutumia gari. Ikafika mahali tukaacha gari, tukazunguka kwa kutumia miguu. Sababu tukiwa na gari kuna njia tupiti. Kwa kuna kumbi tunaweza zikatupita. Kwa sababu tulizunguka mpaka Ibra akanyosha mikono. Akasema ngoja, tuseme ngoja twende tutarudi siku nyingine. Sasa siku moja ilikuwa Jumapili, tumemaliza ibada, nikamwambia wife twende tuwazunguke Kinyerezi tena. Tukaja tukazunguka tukazunguka tukaangalia. Ukitoka round about hapa kama unashuka kimteremko kuna kama kibaa fulani kiko hapa. Tukaambia twende kwenye kibaa. Tuambie watupe ile eneo. Kwenda pale, basi eneo mtu ameshachukua tayari, anataka aanze kurekebisha afanye biashara ya baa hapa. Akatuambia lakini kuna ukumbi mahali sehemu fulani hapa. Nendeni hapo mkaulize. Tukaja tukauliza hapo. Tuliuliza kila siku hapo kituoni, kila hisi tu. Si ndio hapo tuelekeza hapo kwenye ukumbi hapo, ila akatuambia hapo tayari kuna kanisa lipo. Kanisa lipo. Akasema lakini kuna ukumbi hapa chini walikuwa wanaonyesha mpira, sasa naona haonyeshi mpira, twendeni. Tukaja kiutani utani tu. Fika hapa tukapakuta. Tukapata kirahisi kabisa, ni bila kustruggle mpaka leo tupo. Amen.
Amen.
Amen. Mimi sio kustruggle. Tunapata ukumbi, sina hela kulipia. Sina hela ya kiti hata kimoja. Sina hela kulipia, sina hela ya kiti hata kimoja. Sina hela chochote. Unajua chochote? Nikisema chochote sio unanielewa? Chochote. Kwa hela ya kwanza kulipia ukumbi haikutoka mfukoni mwangu. Wala vitu wala chochote. Na hatukutuma message popote. Hatukumpigia simu mtu yeyote. Wananielewa? Tukuja tukaona eneo, tuko na wife tukalia, na ilikuwa ni usiku. Kagiza hapo shaingia tukaangalia chafu limeachwa muda mrefu. Humu yani ukiingia ukikanyaga ni sponge ya vumbi tu. Chafu kweli kweli.
Tukamshukuru Mungu, tukamwambia tumepata ile eneo. Na tulipoona tu mioyo ikasuzika ndani, sema oh, tumepata eneo. Tukamshukuru Mungu. Kesho yake baada ya siku mbili mambo yakaanza kuja. Bana, kuna hiki na hiki na hiki nimekutumia hela. Ah, sawa sawa. Tukalipia ukumbi, tukanunua viti, kila kitu. Tukaanza huduma. Mpaka leo sijakosa usingizi wa kuwaza sijui tunalipaje kodi, sijui tunafanyaje. Ah, nakosa usingizi tu nikiwa nawaza washirika. Ngoja nikiwa nawaza singine, nakuwa nawaza washirika, nasema washirika wangu hawa nawafanyaje? Sasa ingine unatamani uwe kama madrasa tu tutachapana viboko. Labda akili itakaa sawa. Unasema Bwana neema yako yatosha. Amen. Haleluya.
Amen.
Tulikuwa wapi? Nasema hivi, basi wakasafiri kutoka penye mlima wa Bwana safari ya siku tatu. Anasema lile sanduku lililotangulia. Sikia, sanduku ni uwepo wa Mungu ndani ya roho yako kwa nyakati hizi mpya. Tunaelewana?
Amen.
Kwa lugha nyingine nakwambia, unapokaa kwenye maombi unaongozwa kutoka ndani ya roho yako, sio kutokea ndani ya kichwa chako. Ubongo wako, akili yako haitakudirect. Sasa kuna ushuhuda wa ndani utakuwa unakupa uelekeo, utakuwa unakupa namna ya kufanya, njia ya kuchukua. Utapata msukumo kutokea ndani, sio kutokea kwenye akili yako au kutokea kwa watu wengine. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Sasa na nasema hivi, na wingu la Bwana lilikuwa juu yao mchana hapo waliposafiri kwenda mbele kutoka kambini. Huku pointi ya nyuma nimekuambia unapata kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sawa? Warumi 8:14, bali wale wanaoongozwa na Roho Mtakatifu, na Roho wa Mungu, si ndio? Katika Agano la Kale unapokuta wanaongea wingu, wanamaanisha Roho Mtakatifu. Tuelewana?
Amen.
Tuelewana?
Amen.
Katika Agano la Kale ukiona wanaongea wingu ni Roho Mtakatifu alikuwepo kama kiongozi wao. Kwa sanduku la agano lilikuwa linafuata uelekeo wa wingu lilipo. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Kutoka sura 40 inasema wingu lilikuwa likienda kushoto wanaenda kushoto, kulia wanaenda kulia, likisimama wanasimama, likienda mbele wanaenda mbele. Kwa walikuwa hawaendi mpaka wingu limeenda. Walikuwa hawachukui hatua mpaka wingu limechukua. Maana Roho Mtakatifu alikuwa ndo anaamua njia sahihi ya kwenda. Na Roho Mtakatifu akikuamulia hakupotezi. Anakupa kile ambacho Mungu amekusudia kukupa kwenye nyakati hizo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo uongozi wa Roho Mtakatifu, uongozi wa kiungu unakata uhitaji kwa mtu. Uongozi wa kiungu unakata stress kwa mtu. Na ndio maana ni muhimu sana kuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu. Jumatano nikupa, Jumatano Jumanne nikupa prayer point moja hivi kutoka kwenye ile Wakorintho wa pili sura 13 mstari wa 14 wa mwisho kabisa ule, kwamba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nanyi nyote. Sasa ndio ombi la Paulo aliyokuwa anawaombea Wakorintho. Nikasema hili lifanye kuwa ombi lako mchana hadi usiku, usiku hadi mchana. Omba neema yako Bwana iwe pamoja nami, pendo lako Mungu liwe na mimi, na ushirika wa Roho Mtakatifu. Unapokuwa na ushirika na Roho Mtakatifu unapata uongozi wa kiungu.
Amen.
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 Kutoka 40 kisoma ile 37 38 inasema, na hapo lile wingu lilipoinuliwa kutoka juu ya maskani, wana wa Israeli wakaenda mbele katika safari zao zote. Kwa hiyo walikuwa safari zao zote zilikuwa zinategemea wingu kuinuliwa, linapotoka likianza kwenda na wenyewe wanaenda. Anasema bali kama lile wingu halikuinuliwa wakati ule, hawakusafiri hata siku ile lilipoinuliwa tena. Kwa maana lile wingu la Bwana lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, na mlikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku, mbele ya macho ya nyumba ya Israeli katika safari zao zote. Amen.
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 Wingu lilikuwepo likiongoza na lipata uongozi wa kiungu. Wingu ni Roho Mtakatifu alikuwepo anawaongoza. Ilikuwaje mpaka akawa anawaongoza? Ilikuwaje mpaka akawa anawaongoza? Utasoma sura ya 40 yote, lakini kuna machache nataka nikuonyeshe kwa haraka sababu hamna muda. Mfano ukiangalia ule mstari wa 20 anasema hivi, akautwaa ule ushuhuda akautia ndani ya sanduku, akaiweka miti ya kuchukulia juu ya sanduku, akakiweka kiti cha rehema juu ya sanduku. Nitani tungekuwa na muda tungepitia kila neno, lakini kwa haraka haraka nikwambie maneno mawili. Akautwaa ule ushuhuda, Akakiweka kiti cha rehema juu ya sanduku. Roho Mtakatifu hafanyi kazi mahali ambapo rehema za Mungu hazijatangulia mbele. Na Roho Mtakatifu hafanyi kazi mahali ambapo hakuna neno la Mungu. Anasema akautoa ule ushuhuda akautia ndani yake. Ushuhuda ni neno la Mungu. Anapoongea ushuhuda, zilikuwa ni zile amri 10 ambazo Musa alipewa mlima Sinai. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Ambapo ni amri, ambapo Agano la Kale wakageneralize Biblia wakaita gombo la chuo, ambapo Agano Jipya tunaita Biblia. Kwa neno la Mungu alichukua ile neno akalitia ndani ya sanduku, then akapeleka kiti cha rehema. Ndio maana kwenye Waibrania 4:16 inasema, basi na tukisogelee kiti cha enzi cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa uhitaji. Roho Mtakatifu anatenda kazi pale ambapo rehema za Mungu zimetangulia. Sababu rehema za Mungu zikitangulia, neema Mungu inaachiliwa. Neema ya Mungu ni msaada wa kimungu wa kukustahilisha kupokea ambacho hakustahili kupokea, wa kukustahilisha kupata ambacho hakustahili kupata, wa kukustahilisha kuwa vile ambavyo hakutakiwa kuwa, kwa vigezo usingekuwa, lakini inakustahilisha. Lakini ili upate hiyo neema kukustahilisha, rehema za Mungu zinaweza kufungulia mlango. Sema tusogelee kiti cha enzi cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema. Kwa unapewa rehema ili upate neema. Tunaelewana?
Yes.
Hajasema ili tupate rehema na tupewe neema. Anasema ili tupewe rehema na kupata neema. Kwa rehema inakusaidia kupata. Kwa rehema unapewa na Mungu ili kukupa kama kadi ya kufanya uchukulie neema zake. Anasema ili tupewe rehema na kupata neema. Kwa hakuna mtu ambaye akapata neema ya Mungu bila kupewa rehema za Mungu. Kwa rehema ya Mungu unapewa, unastahilishwa, unasameheshwa, unahurumiwa. Rehema za Mungu zinasimama na kufunika mapungufu ulionayo ili kukufanya kama vile unastahili. Ili nini? Ili neema Mungu ingie kazini kutenda kazi upande wako. Kwa hiyo ndio maana kiti cha enzi cha rehema kilikuwepo. Ili nini? Ili wastahilishwe kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ili nini? Ili uwepo wa Mungu uwepo, kwa sababu uwepo wa Mungu usingekuwa kwao bila rehema za Mungu kuwepo. Sababu Roho Mtakatifu hawezi kuwepo mahali ambapo hapajatakaswa. Na katika Agano la Kale walikuwa hawasamehewi dhambi, walikuwa dhambi zinafunikwa. Sababu Biblia inasema kwamba damu ya mafahali haina uwezo wa kuondoa dhambi, ilikuwa inafunika dhambi zao, ila walikuwa hawaondolewi dhambi. Kwa rehema za Mungu zilikuwa zinatangulia mbele yake, lazima ziwepo. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Na rehema za Mungu unazipata wapi? Kwenye maombi. Anasema basi na tukisogelea kiti cha enzi cha neema kwa ujasiri. Kwa Mungu amekaa kwenye kiti chake cha neema, lakini ili aachilie hizo neema lazima rehema zitangulie. Na nini? Unaenda kwenye kiti chake kwa njia ya maombi. Unapokaa kwenye maombi unaomba Mungu ili rehema zake zitende kazi upande wako na kukufungulia mlango ili kiti chake cha neema kiachilie neema kwenye maisha yako na kukutengenezea mazingira ya kupata unachotakiwa kupata, ustahilishwe, upewe kibali, uwe vile ambavyo Mungu anataka uwe. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na anasema pia, ngoja turudi twende mstari wa 24. Kisha akakitia kinara cha taa ndani ya hema ya kukutania, kuikabili ile meza upande wa maskani ulioelekea kusini. Akakitia kinara cha taa ndani yake. Kumbuka nimekuambia ndani ya moyo wako taa haitakiwi kuzimika. Ni agizo la Mungu. Na namna pekee ya kuendelea kuifanya ikae kuwa inawaka, neno, kusifu na kumwabudu Mungu na maombi. Amen. Haleluya.
Amen.
Naenda haraka haraka sababu nataka tuombe. Anasema kisha akaziwasha taa zake mbele za Bwana kama Bwana alivyomwamuru Musa. 27 anasema hivi, akafukiza juu yake uvumba wa manukato kama Bwana alivyomwamuru Musa. Akafukiza juu yake uvumba wa manukato. Saa ingine unatamani wewe kama Paulo, alipiga injili hadi usiku wa manane, Utiko akaanguka dirishani kutoka gorofani akafa. Akaenda akamwombea akafufuka.
Akapiga injili mpaka akachoka. Alipoona amechoka, akaenda akapiga kwanza meza ya Bwana, akapata nguvu mpya, akarudi. Unajua saa nyingine tunapita kwenye Biblia karaka. Sio kama mnanielewa. Iko hivi. Anasema hivi, akafukiza juu yake uvumba. Na hapa nakuonyesha kwa nini Roho Mtakatifu alikuwa anaongoza na alikuwa juu yao anaongoza. Alipofukiza kufukiza uvumba, muda ungepata ningepita kwenye maandiko hapa, maana yake nini? Ndio maana nakwambia kusifu na kuabudu lazima kuwepo. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Anapoongea swala la kiti cha rehema na swala la ushuhuda ni neno. Kiti cha rehema ni eneo la kimaombi. Lakini anapoongea swala la uvumba kama manukato, anaongea swala la kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Ndio maana ibada ya kwako ya rohoni lazima iwepo mahali pake, ili Mungu ajifunue kwenye maisha yako, ili maombi yako. Ndio maana nikasema hauwezi, ni ngumu sana kuomba bila kuwa na moyo wa ibada ndani. Ukiwa na moyo wa kumsifu Mungu, moyo wa kumwabudu Mungu. Sikiliza, kumsifu Mungu ni nini? Kumsifu Mungu maana nini? Unamwambia Mungu matendo yake makuu. Unamwambia Mungu, unaongea na Mungu juu ya kazi zake. Unamwambia Mungu juu ya nguvu zake, juu ya mambo ambayo ameyafanya. Ila kumwabudu Mungu maana ni kumwambia Mungu ukuu wake, kumwambia Mungu uzuri wake. Maana nini? Ni kutoka kwenye nafasi na kumwonyesha Mungu alivyo mkuu kuliko wewe. Ni kumwambia Mungu bila wewe siwezi, ni kujishusha chini na Mungu kuinuliwa juu.
Amen.
Kumwabudu Mungu ni zaidi ya kumsifu. Kumsifu kunaweza kukaa kwa jinsi ya mwili pia, kunaonekana kwa jinsi ya mwili, kwa sababu unaongea matendo yake makuu, unaziongea ishara zake zilivyo kubwa, mambo ambayo amefanya kwa maeneo mbalimbali, juu ya nguvu zake zilivyo kubwa. Lakini kumwabudu Mungu unaongea kitu cha ndani zaidi. Ni kumwabudu Mungu ni kutengeneza intimacy, ni ule uhusiano wa ndani. Kumwabudu Mungu kunahusisha roho yako, kunahusisha feelings za kwako za ndani, kunahusisha hisia za kwako, lazima zihusike.
Amen.
Yale mapenzi yako ya ndani ya moyo wako, na unamwambia Mungu namna alivyo mkubwa kuliko kitu kingine chochote, alivyo muhimu kuliko kitu kingine chochote, alivyo wa maana kuliko kitu kingine chochote kile, alivyo juu sana kuliko kitu chochote kile. Yeye ni Mungu, unamwabudu kwa uungu na umungu wake. Nakosa namna ya kukuelezea, lakini nadhani umenielewa kidogo. Hapa Musa anasema akafukiza juu yake uvumba wa manukato kama Bwana alivyomwamuru Musa. Amen.
Amen.
Akasema akaiweka madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa mlangoni pa maskani ya kukutania, akatoa sadaka ya kuteketezwa. Warumi 12 mstari wa kwanza na pili unasemaje? Itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai mbele za Bwana, as a living sacrifice. Unapoenda mbele za Mungu kwenye maombi, kitu cha kwanza kabla hujaanza kuweka mambo ya kwako na maombi ya kwako pale, present your body as a living sacrifice. Utoe mwili wako kama dhabihu iliyo hai mbele za Bwana. Mungu afanye anachotaka kufanya, achilie anachotaka kuachilia. Mruhusu Mungu kwamba Mungu, huu mwili wa kwangu ni huu mwili wa kwangu ni wa kwako. Bila fanya chochote, fanya chochote kile. Yaani husika nao unavyotaka, uachilie kwa mbele za Bwana kama sadaka iliyo hai. Maana nini? Achilia mapenzi yako, weka pembeni, kubali mapenzi ya Mungu yaingie kwenye maisha yako. Fikra za kwako ziweke chini ya fikra za Mungu. Mapenzi yako yawe chini ya mapenzi ya Mungu. Matakwa yako yawe chini ya matakwa ya Mungu. Ubinafsi yako ukae pembeni, umimi wako ukae pembeni. Mruhusu Mungu aingilie kati na kuvuruga vuruga chochote kile cha maisha yako, ili kile cha kimungu kifanyike vile ambavyo Mungu anataka kifanyike. Biblia inasemaje? Roho i radhi ila mwili ni dhaifu. Na udhaifu wa mwili unaupeleka kwenye maombi. Yesu aliwaambia kwenye ile Mathayo sura ya 26 40 hadi 41, sura ya 26 mstari 40 41 sema, je, hamkuweza kuona kuomba na mimi angalau kwa saa moja? Ombeni msije mkaingia majaribuni, kwa kuwa roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Anawaambia kwa namna nyingine kwamba huu mwili kushinda upeleke mbele za Bwana, sababu mbele za Mungu ndipo mahali ambapo unautoa mwili wako kama sadaka iliyo hai.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa cha kwanza, unapokuwa na maombi, unakuwa na maombi ya kwako.
Tafuta neno la Mungu linaloongelea juu ya prayer points ulizonazo. Tafakari lile neno, tafakari maneno ya Mungu mbalimbali, uwe nayo moyoni. Tunaelewana?
Amen.
Huo ndio ushuhuda ambao uliweka ndani ya sanduku, na sanduku ni roho yako. Then nenda mbele za Mungu kwa toba. Rehema za Mungu ziingilie kati. Mungu akustahilishe. Akikutazama amuone Yesu, asione wewe. Ukiomba asikie sauti ya Yesu, asisikie sauti yako. Then achilia moyo wako, fanya ibada ya kweli, mwabudu Mungu, msifu Mungu. Amen. Haleluya. Then toa mapenzi yako, weka mapenzi ya Mungu. Amen. Ndio maana 31 pale anakuambia Musa na Haruni na wanawe wakanawa mikono yao na miguu yao ndani yake.
Amen.
Walikuwa wanajitakasa. Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma mstari wa 33 nasema hivi, akausimamisha ukuta wa ua kuizunguka maskani na madhabahu, akalitundika pazia la mlango wa ule ua. Basi Musa akamaliza kazi, akatundika pazia la mlango la ule ua. Alikuwa anatenganisha kwenye uwepo wa Mungu. Ndio maana ukilipita nikwambia hivi, unapoenda mbele za Mungu hakikisha umejidisconnect na huko nje. Ifike mahali kwamba hauwazi mambo mengine, unamwaza Mungu na kile unachokifanya mbele za Mungu. Maka aliweka pazia kutenganisha ua wa ndani na huku nje, kwamba pasiwe na mawasiliano, pasiwe na muunganiko. Tunaelewana?
Amen.
Kwa ndani yako unakaa mbele za Mungu mpaka unakuwa umeweka uzio kiasi kwamba fikra zako, fahamu zako, akili yako, roho yako, vyote haviwazi chochote kile isipokuwa Mungu na Mungu peke yake. Hapo ndipo ambapo sasa haya Biblia inasemaje? Wingu likainuliwa. Si ndio?
Kimbilio langu umebaki mwenyewe, msaada wangu umebaki mwenyewe, kimbilio langu umebaki mwenyewe, msaada wangu umebaki mwenyewe, bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado nina sei kimbilio, kimbilio langu umebaki mwenyewe, msaada wangu umebaki mwenyewe, sei kimbilio langu umebaki, msaada wangu umebaki wewe tu, mwambie kimbilio langu umebaki wewe, msaada wangu umebaki wewe tu, mwambie Bwana
Fumba macho yako, imba toka ndani ya moyo wako, mwambie Mungu kimbilio lako ni yeye peke yake, na bado unamwamini juu ya jambo ambalo unataka afanye kwenye maisha yako.
tu, bado Bwana
Ninakuamini, bado ninakuamini,
ninakuamini Bwana, bado
bado ninakuamini,
bado Bwana, bado ninakuamini wewe tu, bado ninakuamini wewe tu,
bado ninakuamini,
bado ninakuamini wewe tu, bado tumaini langu ni wewe tu,
bado ninakuamini,
bado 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 Bwana, say bado
bado ninakuamini, bado ninakuamini,
bado Bwana, bado Bwana,
bado ninakuamini.
ninakuwa
Nataka kimbilio lako mfanye Mungu peke yako. Endelea kufumba macho yako, endelea kumtafakari Mungu ndani ya moyo wako, endelea kuona jinsi alivyo mkuu. Kumbuka yeye ndio Mungu mwenye nguvu zote, yeye ndio Mungu anayeweza yote. Hakuna ambalo liko kubwa la kumshinda. Yeye aliyepasua bahari ya Shamu, yeye aliyekausha mto Yordani watu wake akapita, yeye aliyetoa maji kwenye mwamba, aliyegeuza maji machungu kuwa matamu, aliyemfufua Lazaro kutoka kwa wafu aliyekuwa kaburini siku nne ameoza. Yeye ni Mungu aliyesimamisha jua wakati wa Yoshua. Enda kumtafakari Mungu katika ukuu wake. Inua mkono wako mmoja juu, sema: E Yesu, E Yesu, E Yesu, ninajisalimisha kwako, najisalimisha kwako.
Ee Yesu, Ee Yesu, najisalimisha kwako, najisalimisha kwako.
E Yesu, wewe ndiwe Mungu wangu, wewe ndiwe Bwana wangu, wewe ndiwe mwamba wangu, wewe ndiwe mwokozi wa maisha yangu, wewe ndiwe mfariji wangu, wewe ndiwe kimbilio langu, wewe ndiwe ngome yangu, wewe ndiwe tumaini langu, wewe ndiwe nuru yangu, wewe ndiwe chakula changu, wewe ndiwe pumzi yangu, wewe ndiwe msaada wangu, wewe ndiwe tegemeo langu, wewe ndiwe mkate wangu wa kila siku.
Ee Yesu, wewe ndiye Mungu wangu, wewe ndiye Bwana wangu, wewe ndiye mwamba wangu, wewe ndiye mwokozi wa maisha yangu, wewe ndiye mfariji wangu, wewe ndiye kimbilio langu, wewe ndiye ngome yangu, wewe ndiye tumaini langu, wewe ndiye nuru yangu, wewe ndiye chakula changu, wewe ndiye pumzi yangu, wewe ndiye msaada wangu, wewe ndiye tegemeo langu, wewe ndiye mkate wangu wa kila siku.
E Bwana, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako, ninajiweka wakfu kwako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako.
E Bwana, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako, najiweka wakfu kwako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako.
Wewe Bwana ni Mungu mkuu, wewe Bwana ni Bwana wa mabwana, katikati ya miungu, katikati ya miungu, wewe ndiwe Mungu mkuu, katikati ya wafalme, wewe ndiwe mfalme mkuu, katikati ya mabwana, wewe ndiwe Bwana wa mabwana, wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye uwezo wote, Mungu mwenye mamlaka yote.
Wewe Bwana Mungu mkuu, wewe Bwana ni Bwana wa mabwana, katikati ya miungu, wewe ndiye Mungu mkuu, katikati ya wafalme, wewe ndiye mfalme mkuu, katikati ya mabwana, wewe ndiye Bwana wa mabwana, wewe ndiye Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye uweza wote, Mungu mwenye mamlaka yote.
Wewe ndiwe Mungu unayefanya njia pasipo na njia.
Wewe ndiye Mungu unayefanya njia pasipo na njia.
E Bwana, nakukaribisha siku hii ya leo, karibu kwangu, tengeneza njia, tengeneza njia mahali ambapo hakuna njia kwenye maisha yangu.
E Bwana, nakukaribisha siku hii ya leo, karibu kwangu, tengeneza njia, tengeneza njia mahali ambapo hakuna njia kwenye maisha yangu.
E Bwana, nasogea kwenye kiti chako cha enzi cha neema.
E Bwana, nasogea kwenye kiti chako cha neema.
E Bwana, naomba rehema zako, mimina rehema zako juu yangu, juu yangu, zinistahilishe.
E Bwana, ninaomba rehema zako, mimina rehema zako juu yangu, juu yangu, zinistahilishe.
E Bwana, mahali ambapo sistahili, naomba rehema zako zinistahilishe, zinistahilishe na kunipa kibali mbele zako, ili neema yako iingie kazini kwenye kila eneo la maisha yangu.
E Bwana, mahali ambapo sistahili, neema, rehema zako zinistahilishe, zinistahilishe na kunipa kibali mbele zako, ili neema yako iingie kazini kwenye kila eneo la maisha yangu.
E Bwana, ondoa kwa kila mzigo kwenye maisha yangu, kwa neema yako na kwa rehema zako, kwa neema yako na kwa rehema zako.
E Bwana, ondoa kila mzigo kwenye maisha yangu, kwa neema yako na kwa rehema zako, kwa neema yako na kwa rehema zako.
E Bwana, achilia upako wako, achilia upako wako kwenye shingo yangu, ili kuvunja kila nira, kila nira, kila nira, kila nira, kila nira, kila nira kwenye shingo yangu, kwa Kwenye shingo yangu, kwenye shingo yangu, kwa maana Bwana umesema itakuwa katika siku hizi, asema Bwana, kila nira itavunjwa kwenye shingo yangu, na kila mzigo utaondoshwa kwenye mabega yangu, kwa sababu ya kutiwa mafuta.
E Bwana, achilia upako wako, achilia upako wako kwenye shingo yangu, ili kuvunja kila nira, kila nira, kila nira, kila nira, kila nira, kila nira kwenye shingo Kwenye shingo yangu, kwenye shingo yangu. Kwa maana Bwana umesema itakuwa katika siku hizo, asema Bwana, kila nira itavunjwa kwenye shingo yangu, kila mzigo utaondoshwa kwenye mabega yangu, kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Nami Bwana nakuja mbele zako kwa wingi wa rehema zako na wingi wa neema yako, unifutie dhambi zangu, unifutie makosa yangu kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako.
Nami Bwana nakuja mbele zako kwa wingi wa rehema zako, kwa wingi wa neema yako, unifutie dhambi zangu, unifutie makosa yangu, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako.
E Bwana, na uachilie upako wako, mafuta yako kwenye shingo yangu na kwenye mabega yangu, ili kuondoa kila mzigo na kuvunja kila nira kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
E Bwana, niwachilie upako wako, mafuta yako kwenye shingo yangu na kwenye mabega yangu, ili kuondoa kila mzigo na kuvunja kila nira kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nira ya kipepo, nira ya magonjwa, nira ya uchawi, nira ya mizimu kwenye shingo yangu, kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu, kwenye afya yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye mahusiano yangu, kwenye kazi yangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu.
Nira ya kipepo, nira ya magonjwa, nira ya uchawi, nira ya mizimu kwenye shingo yangu, kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu, kwenye afya yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye mahusiano yangu, kwenye kazi yangu, na kwenye ndoa yangu, na watoto wangu.
Ewe nira, vunjika kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, vunjika kwa upako wa Roho Mtakatifu.
Ewe nira, vunjika kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, vunjika kwa upako wa Roho Mtakatifu.
Ewe mzigo, ondoka kwenye mabega yangu.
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 Ewe mzigo, ondoka, ondoka kwenye mahusiano yangu, toka kwa watoto wangu, toka kwenye uchumi wangu, toka kwenye biashara yangu, toka kwenye hatima yangu.
Ewe mzigo, ondoka, ondoka kwenye mahusiano yangu. Toka kwa watoto wangu, toka kwenye uchumi wangu, toka kwenye biashara yangu, toka kwenye hatima yangu.
Ewe mzigo, mzigo wowote uliowekwa na adui kwenye maisha yangu, ninakuamuru toka, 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 toka.
Ewe mzigo, mzigo wowote uliowekwa na adui kwenye maisha yangu, ninakuamuru toka, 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 toka.
Ewe nira uliowekwa kwenye maisha yangu, kutoka upande wa giza, toka ndani yangu, toka kwenye shingo yangu, achia kazi yangu, toka kwenye ndoa yangu, toka kwa watoto wangu, toka kwenye uchumi wangu, toka kwenye kazi yangu, toka, toka kwenye afya yangu, toka kwenye afya yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe nira uliowekwa kwenye maisha yangu, kutoka upande wa giza, toka ndani yangu, toka kwenye shingo yangu, achia kazi, toka kwenye kazi, toka kwa watoto wangu, toka kwenye uchumi wangu, toka kwenye kazi yangu, toka, toka kwenye afya yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba mbele za Bwana.
Kila nira, kila mzigo, toka kwa jina la Yesu. Rakapaleketeleba rekosekapa rekopakalegedia rekosa. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu. Vunja kila nira, vunja kila nira, vunja kila nira, vunja kila kifungo, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu. Kila mzigo, kila mzigo katika jina la Yesu, kila mzigo mabegani mwetu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Karakasandora bandaka rekondoroboko sakatayaba rikakandoroboko sakata kanoroboko sayaba rikondokoboko sekatayaba rakandokoko sakatayaba kanorambanda kasayaba rakandoroboko saya
Ee Mungu Baba, kwa upako wako, kwa nguvu yako, kwa mafuta yako, kwa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu tunaamuru kila mzigo kuondolewa mabegani mwetu. Tunaamuru kila nira kuvunjika kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwenye kila eneo la maisha yetu, kwenye kila eneo la maisha yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kandoroboko sete rendokoko siata.
Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za kichawi, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu. Saa hii kila mahali ropakatekete, tunaachilia moto, tunaachilia moto Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu zipite kama upepo kila mahali. Roko pakateato reko sakapakata reka pakateketo reko sekete reke peketeketo reke sekete, kuvunja kila nira, kuvunja kila, toka kwa Yesu hai. Okopakato, pepo la ulevi, levi, roko sakapa reko siato, ulevi kwa siri, rapalia kota rakapalikoto rakapakatia rekosokoto koria pokote rekosipiato rekeminokoto reminiketeketo rekepiatokoto resokoto, kwa jina la Yesu, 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 rekokokokoto rekekekekete, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huwezi Kujificha mahali hapa. Reko sia tokoto, roko pia tokotoriado, rekelegedegedia, rekendegedegedegedegedo, rakopakatakabakateria, rekosikoto.
Sema ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, chochote kile, chochote kile kinacholeta aibu kwenye maisha yangu, ninakiamuru kwa jina la Yesu, king'oke.
Eh Yesu, eh Yesu, eh Yesu, chochote kile, chochote kile kinacholeta aibu kwenye maisha yangu, ninakiamuru kwa jina la Yesu king'oke.
Maana Yesu ulitemewa mate pale msalabani, ulichukua aibu yangu, ulichukua aibu yangu, ulichukua aibu yangu.
Maana Yesu ulitemewa mate pale msalabani, ulichukua aibu yangu, ulichukua aibu yangu, ulichukua aibu yangu.
E Bwana, jambo lolote, hali yoyote, kitu chochote kinacholeta aibu kwenye eneo lolote la maisha yangu, e Bwana, ninaking'oa, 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 ninaking'oa kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, ng'oka kwa jina Yesu, ng'oka kwa jina Yesu.
E Bwana, jambo lolote, hali yoyote, kitu chochote kinacholeta aibu kwenye eneo lolote la maisha yangu, E Bwana, ninaking'oa, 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 ninaking'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu.
Enda kuomba, enda kuomba mbele za Bwana.
Kila roho ya aibu, jambo lolote lile naleta aibu, e Bwana.
Bado nina
Kama kuna mgonjwa mwingine kasema anasumbua na tumbo, kama kuna mwingine unaweza kuja tukaomba pamoja. Kama kuna mwingine mgonjwa,
bado ninakuwa, bado bado nina sei kimbilio langu, kimbilio langu, umebaki wewe, msaada wangu, umebaki wewe tu, kimbilio langu, umebaki wewe tu, msaada wangu, umebaki wewe tu, Baba, kimbilio langu, umebaki wewe tu. Bwana, yafike moyo uliopondeka, utadharau. Bwana, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane, nifanane nawe Bwana, maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Bwana, pokea, jina lako litukuzwe Yesu, jina lako umetenda yaliyo mema sana, jina lako litukuzwe milele yote Bwana. Ewe Bwana, jina lako litukuzwe duniani na mbinguni, jina lako litukuzwe. Pokea sifa Baba, jina lako, jina lako, jina lako, jina lako, jina lako Baba, jina lako Yesu. Ewe Bwana, pokea.
mpige Yesu makofi, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu, anastahili sifa. Makofi kwa Yesu, anastahili sifa, anastahili heshima, anastahili utukufu. Mtukuze Mungu kwa kinywa chako, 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 mwinue Mungu kwa kinywa chako, mwambie Mungu asante, maana anastahili sifa, anastahili heshima, anastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuabudiwa. Wewe ndiwe mzee wa siku. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa wema na fadhili zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya neema ambayo umetupa siku ya leo Bwana. Asante kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu ambao uko pamoja nasi Bwana. Asante kwa ajili ya Roho wako ambao uko pamoja nasi, mfalme wa utukufu. Asante kwa ajili ya matoleo ambayo tunayo sahihi Bwana. Asante kwa ajili ya sadaka zetu tulizo nazo, tunazileta mbele zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana peke yako ndiwe Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana. Pokea sadaka zetu, pokea shukrani zetu, pokea matoleo yetu Bwana, yapate kibali mbele zako. Uyabarike Bwana, uyatakase Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ukuu wako na uaminifu wako. Amen.